Na mtazamaji, Raila alazimika kuzungumza baada ya Ruto kusambaza habari za uongo kumhusu. Hapo jana akiwa katika kaunti ya Kakamega, mkuu wa nchi Rais William Ruto alidai kuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga pia anaunga mkono mradi huo tata wa makazi. Hata hivyo, ODM sasa imelazimika kutoa tamko kuhusu suala hilo, huku ikitoa wito kwa wanahabari kwa vichwa vya habari vya kuvutia kuhusu matamshi hayo. ODM inasema Raila na viongozi wengine wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance hawaungi mkono kutozwa kwa ushuru kwa Wakenya ili kujenga vitengo vya nyumba vya utawala unaoongozwa na Ruto. ODM imeviambia vyombo vya habari kuacha vichwa vya habari vya kusisimua na kueleza ukweli katika kuripoti kwao. Nikinukuu, kinara wa chama Raila Odinga, familia ya ODM na muungano mzima wa Azimio la Umoja One Kenya hauungi mkono kutoza ushuru haramu kwa Wakenya kwa jina la kujenga nyumba za gharama ya chini, ODM ilisema. Kwenye akaunti ya the ODM Party iliweza kuchapisha hivi: Party leader Raila Odinga, the ODM family and the entire Azimio la Umoja One Kenya coalition do not support the imposition of illegal taxes on Kenyans in the name of building low-cost houses. The media should be factual in their reporting and stop being sensational. Mradi huo wa ujenzi wa nyumba kwa sasa unakabiliwa na vikwazo vya kisheria, kwani ukusanyaji wa fedha hizo ulisimamishwa na mahakama ya rufaa kusubiri uamuzi wa kesi hiyo. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu.